Kaguongo kwa taarifa hiyo. Tusalie na masuala ya kisiasa na kufuatia mgawanyiko kwenye bunge la Isiolo, vita vya ubabe wa kisiasa katika kaunti hiyo vingali vinatokota, huku wakazi wakihofia kuwa mgogoro huu wa kisiasa sasa huenda ukachelewesha ufanikishaji wa maendeleo kwa wakazi hao. Mapema leo, baadhi ya wakazi wa Isiolo waliandaa maandamano ya amani kupinga bajeti iliyopitishwa siku chache zilizopita kwenye bunge hilo. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak na taarifa zaidi.
Hawa ni wakazi wa Isiolo walioishiwa na subira. Kaunti hii ya Isiolo imekumbwa na changamoto za mara kwa mara za migogoro ya kisiasa. Hii ni baada ya mpango wa kumtimua gavana wa kaunti hiyo kutibuka mwezi jana na kumrejesha tena afisini. Malumbano na mzozo kwenye bunge hili la Isiolo yamekuwepo kwa muda mrefu sasa, na viongozi kwenye bunge hili wanashutumiwa na wakazi kwa kueneza mgogoro huu ambao umedaiwa kulemaza shughuli za maendeleo kwenye kaunti hiyo. Makundi mawili kwenye bunge hili la Isiolo yamekuwa yakizozana na kupimana nguvu za kisiasa, moja likimuunga mkono Spika Banticha na Gavana Guyo, huku jingine likiunga mkono Mohamed Roba kama spika wao.
So tumetoka leo nchi yote isikie ya kwamba Isiolo tuko katika hali ya kilio, na ningeomba pesa inayo
That he invokes an Article 192(1)(b) and we respectfully petition the President to dissolve the County Assembly of Isiolo, the county government of Isiolo, in order to restore lawful governance, reestablish democratic order, and protect the Constitution.
Kufuatia mgogoro huo kwenye bunge la Isiolo, baadhi ya wakazi kwenye kaunti hii wameandaa maandamano ya amani kupinga kupitishwa kwa bajeti ya shilingi bilioni 6 ambayo wamedai kuwa haikufuata katiba.
Bajeti ya 7 billion hiyo ni ukora ya hali ya juu. Ndiposa tumesema serikali kuu, hao watu wamefanya Kenya kama Republican banana country, na kama hii itaendelea hatutakuwa na nchi.
Kwa sababu bajeti kuna mikakati na sheria ambayo inaongoza namna ambavyo bajeti inapaswa kupitishwa.
Waandamanaji hawa wamedai kuwa kuendelea kwa mzozo huu utachangia pakubwa kuenea kwa ufisadi na kulemaza maendeleo kwenye kaunti hiyo.
Sisi ni kina mama, hakuna basari, hakuna pesa ina circulate kwa Isiolo. Watu wamehangaika, wanyama wanaibiwa, kila kitu Isiolo, hakuna kitu inaendelea Isiolo. Watu wanapitisha budget bila kuuliza, public participation haijafanywa.
Kwa sasa wakazi wa Isiolo wameomba serikali kuu kuingilia kati na kutatua malumbano hayo ili kupoesha joto la kisiasa.
We request the Ministry of Devolution and Intergovernmental Relations, the Commission on Revenue Allocation and Ethics and Anti-Corruption Commission to be instructed to audit the state of governance and finance in Isiolo County as part of the necessary post-dissolution transaction.
Pesa yetu tuambie mahali imeenda na bajeti irudi ifanywe vizuri vile inatakikana kikatiba.
Hata hivyo, baadhi ya wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Mohamed Roba kama spika waliandaa kikao na waandishi wa habari na kutupilia mbali bajeti iliyopitishwa na uteuzi wa Abdullahi Banticha kuwa spika. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.